In the name of God wherever you are according to the time and location. Yes, today is the third vaccine day. Leo tunawapa Newcastle. Mara ya kwanza tuliwapa Newcastle, ya pili tukawapa Gumboro, leo tena tunawapa Newcastle. I told you before that vifaranga tunarudia chanjo mbili mbili. Newcastle mara mbili, Gumboro mara mbili, na tunazipishanisha. Una start Newcastle, then Gumboro, then Newcastle, then Gumboro. Because this is not Sasso or Kuroiler. After a few days we are going to set, we are sending them to the market. Hatuwarudii tena na chanjo zote nne. Tutaishia hii leo ya Newcastle ambayo ni chanjo ya tatu kwao, na from there tutawapa antibiotic na vitamin ili kwamba waweze kukua vizuri na inapoenda kwa wateja kusiwe na sumu nyingi kwenye kuku. Kwa hiyo tutaishia kwenye chanjo hii ya tatu. Kama ambavyo mnawaona wamekuwa vizuri, wameenda vizuri, wananenepa safi kama unavyowaona. I'm still on my research. After finishing my research, I will come back with the results. Kwa nini nafanya research? Kwa sababu unapotaka kuanza kufuga kuku hawa kunakuwa na mambo mengi, hiya size zinakuwa nyingi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. You don't take anything that people are saying. You have to do your research. You have to do your research so that you can prove is that true, what people are talking is true or not. Usichukue tu pap unaenda kufanya kwenye kuku wako, ni hapana. Mimi nimesikia hawa broiler wako hivi wako hivi ili wakue haraka sijui. So I have decided to conduct my research. After finishing it, I will come back to you with the results. I'm still going on. Now you tell me in the comment, unawaonaje? Wameenda vizuri au umewakunja chakula? Waangalie vizuri sana, wachunguze, alafu utaniambia. Mimi ndo nimejitahidi sana kuwafikisha hapa, na sasa leo wamefika wiki ya tatu, wanaenda kuanza wiki ya nne. Sasa hawatapata tena chanjo, tunaishia chanjo hii ya tatu. Tutaendelea kuwapa antibiotic, tutaendelea kuwapa na vitamin ili waendelee kupata ile hamu ya kula. From there sasa tunawaandaa kwenda market. Sasa unaposikia kwamba mtu anakwambia kuku broiler hawatagi sana, sasa wanataga sana, my friend, don't just take it or grab it and go. No. Is it true? Yes. Collect Sasso here, collect broiler here, then just do your research, small research. Unachukua kama case study, then una conduct research yako, una prove kweli sasa wanataga sana kuliko broiler au broiler ndo wanataga sana kuliko Sasso. Wewe mwenyewe conduct research, usisikilize tu mtu. Watu wengine wanakuambia kitu ili kukatisha tamaa, usifanye. Unajua people they don't like mtu mwingine kuendelea, hataki wewe uchomoke, hataki wewe utoboe. Kwa hiyo anapokuambia kitu na yeye kama ni mfugaji, maana yake hataki uingie kwenye soko, hataki uingie kwenye swimming pool na wewe kuogelea. You don't take that. Chukua, nenda kafanya research yako. Then ukishafanya research yako, unarudi kwako, unasema sasa hapa mimi kweli Sasso ndio nitawafuga, maana nimeona wamenipa mayai mengi, au broiler ndio nitawafuga, maana naona ndio wananipa mayai mengi. On my side, broiler anataga sana kuliko Sasso, na ndio maana mimi sasa nawafuga miezi 3 naanza kuwauza kwa nyama. Then broiler ndio nafuga nakula mayai na ninakula mayai mazuri, my dear, sikwambie mtu. Wewe Elia, hebu nipe mayai machache hapo. Mayai ya broiler ni mazuri, nipe kama matano hivi. Ni mazuri, yani yana virutubisho. Na broiler ukimlisha vizuri, asishibe sana, atajaa mafuta, asishibe sana. Then unamweka pale, anakupa mayai bora. Unajua mayai bora, funga mama, anakupa mayai bora. Umeona haya mayai? Check ili yai lilivyokuwa kubwa. This big egg from broiler. Sasa yai kubwa kama hili zuri, kwanza ukiangalia vizuri unaweza ukafikiri ni mayai ya kuku wa mayai. Sio kuku wa mayai. This is broiler and they are eating normal food that I used to mix myself. I don't give them industrial food. I don't give them pellets or too much. No, me I make myself my mix and I give them. Wanataga mayai. This mayai nimekusanya this morning, ndio nimeyakusanya haya. I have collected them this morning. I have a lot of eggs. Kwa hiyo ukiwafuga vizuri wanataga. Tofauti ya Sasso na broiler, Sasso anaweza kutaga siku kwa siku moja mara mbili, lakini hana spidi ya kutaga. Lakini broiler anakutagia yai hili moja. Kuna ili yai unaona dogo, anaweza kutokea broiler kutagia yai kubwa kuliko hili, alafu ndani kuna viini viwili. Have you understand, my dear? That is broiler.
Kwa hiyo mimi nimefanya research yangu nikagundua broiler ndo watanipa mayai ya kulisha familia yangu na ya kunipa pesa ndogo ndogo ya kuendesha maisha ya familia yangu. Lakini sasa watakuwa wanauzwa kama nyama tu, na ndivyo ninavyofanya. Sasa kwa hawa broiler hawa saizi wana wiki 3, wewe ndio uangalie vizuri, alafu niambie unaonaje? Ni kweli wana deserve kuwa katika kiasi hiki walichonacho? Mimi sina mzani wa kupima. Kuna wa viewers wengine, wapenzi wengine wa testimony walinishauri huwa unawapima ili ujue wanaongeza kilo kiasi gani. Sina mizani, ila niko njiani kutafuta hiyo mizani, then nitakuwa nawapima. Niliyokuwa nayo imeharibika, so nitakuwa natafuta mizani then niwe nawapima. Lakini I'm telling you, this broiler are very heavy. When I touch one, sasa hapo kuwashika ndo kazi, maana wamekuwa ni wajanja. You see? Umemwona huyu? Yaani ni mzito na ana wiki 3. Umemwona huyu? Ni mzito na ana wiki 3. Sasa akifikisha wiki 4 au wiki 5 sijui atakuwaje, maana wanasema wanafugwa wiki 6 ndio wanauzwa. You see? Ameniponyoka. Umeona? Kwa hiyo ni wazito. Sasa usikubali tu kila kitu mtu anakwambia. Mwingine anakwambia ili usifuge. Wivu, yani people will differ. Anakwambia ili usifuge, ili afuge yeye, ili kupata nafasi ya soko. Wewe fuga, maduka yako mangapi? Mbona maduka yako mengi? Huyu anauza mchele, huyu anauza mchele. Kila mtu ana sahani yake. Kwa hiyo wewe ingia kwenye ufuga kulingana na kiasi ulichonacho kwa level yako. Usianze na kuku wengi wakati uwezo wa kulisha hauna. Lakini usiache kufuga hata kuku 50 eti unaogopa eti ah, mbona wanakufa sana? Hawafi. Mimi si unawaona hao? Hebu waonyeshe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi si unaona hao? Na nilichukua 100 na wako 100 hapa. Wanaenda mpaka wataingia sokoni wako 100. So you understand? Usisikilize watu. Kama unataka kufanya, fanya tu. Ingia fanya. Soma sana, sikiliza sana hizi clips, soma sana majarida nini ili ujifunze, upate elimu nyingine kutoka kwenye majarida mbalimbali. Sikiliza wataalamu mbalimbali, na sisi tunaojiibukia ibukia tusikilize kidogo kidogo, hata kama ni wachanga, lakini tuna kitu cha kukusaidia. Ila usikubali tu eti ah, mimi sifugi bwana, unachezea hela huko, wakati ungeweka kwenye kuku ingekusaidia hata kwenye mboga. Mayai ya kunywa asubuhi na chai yako, unachemsha mayai unakunywa, kuliko kuwasikiliza tu watu. Watu bwana, watu tunatofautiana sana. People we differ. People we differ, my friend. That's all for today. Nitaka tu niwajulishe kwamba muwaone hawa leo wanapata chanjo ya tatu, na hii chanjo kwao ndio itakuwa ya mwisho, kwa sababu tunawaandaa kuingia market. Kwa hiyo hatutawapa chanjo nyingine zaidi, tutawapa tu antibiotic na vitamin so that waende market bila hayo machanjo chanjo. Tunajitahidi kupunguza zile dawa, kwa sababu mimi binafsi I don't used to eat this. Mimi si kuku kama hao. Mimi nakula kuku waliofugwa miezi 6 kwenda juu, lakini kuku kama hawa mimi I don't eat because relatives, yani community around me, they forced me to keep this for them. Wanasema tunataka wale ndio wanatusaidia kufanya biashara kwenye chips na nini, ndio maana nimeamua kufuga, na unaona nawachukua wachache kwa sababu ya mahitaji yao, lakini vinginevyo mimi nisingefuga hawa. Sipendi sana kulisha watu kuku kama hawa, but people they ordered me to do this, so kwa kuwapunguzia matatizo, kwa hiyo napunguza hizi chanjo, kwa hiyo nawapa tu kidogo. Tutaonana Mungu akipenda. Mungu awalinde siku ya leo na familia zenu, awastawishe, awafanikishe kwenye mambo yenu yote, kwenye plani zako. Kama unataka kufuga, Mungu akufungulie milango ili uweze kufuga na kufanikiwa, usipate shida kwenye familia yako, mayai, mboga na hivi na mbolea pia itakusaidia kupata nini, kupata bustani na nini. Usisahau kucomment, kulike, kushare, gonga hicho button chekundu, then kengele, mambo yanakuwa super. Ciao, love you.